Update kutoka hapa Global TV Online, jengo la ghorofa 22 la poromoka nchini Nigeria. Waokoaji wameendelea kufanya kazi usiku kucha kutafuta manusura baada ya jengo la ghorofa 22 kuporomoka wakati wa ujenzi mjini Lagos nchini Nigeria jana Novemba mosi majira ya saa 3 usiku. Takribani watu zaidi ya 4 wamefariki na wengine kadhaa hawajulikani walipo baada ya jengo hilo lililopo wilaya ya Ikoyi kuporomoka wakati wafanyakazi wengi wakiwa katika shughuli za ujenzi. Ibrahim Farinloye kutoka idara ya usimamizi wa dharura amesema mpaka sasa watu 4 walionusurika wamepatikana huku makumi ya watu wakiwa wamekwama chini ya vifusi. Picha kutoka kwenye tovuti zimeonyesha umati wa watu ambao wamejaa vumbi karibu na kilima kikubwa cha uchafu chenye urefu wa zaidi ya mita 10 kupanda juu. Kuhusu ni nini kilichosababisha kuanguka na ni watu wangapi wamenaswa chini ya kifusi, bado hilo halijulikani. Wakati huo huo, mamlaka za mitaa zimeamuru uchunguzi kuhusu kuanguka na kuahidi kutoa ripoti ya mwisho kwa umma. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amezitaka mamlaka kuongeza juhudi za uokoaji. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote unalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.